Huku mgomo wa wahadhiri ukiingia siku yake ya 11, wahadhiri kupitia muungano wao wa UASU wanataka kutimuliwa kwa waziri wa elimu Julius Migos kwa kile wanadai ni kutotilia maanani matakwa yao. Wahadhiri hao wanasema hawatarejea kazini hadi serikali itekeleze ahadi yake ya kuwapa nyongeza mishahara. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Solidarity forever.
Mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu vyote vya umma 35 nchini ukiendelea, maelfu ya wanafunzi wamesalia katika njia panda kutokana na kukosa masomo.
We are a bit anxious and uncertain if the strike persists and it reaches to the point of until December and we've not done our exams, then we won't be sure if are we progressing to the next semester.
Content creation and recording.
Simon Khaemba, mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha JKUAT, amelazimika kuanzisha majadiliano ya mtandaoni kuondoa upweke wa kukosa mihadhara.
Where you tend to pose to them questions and get their response and try to have fun and also grow our knowledge together.
Wanafunzi walioathirika zaidi ni wa mwaka wa kwanza waliojiunga na vyuo vikuu mwezi Septemba, awamu ya kwanza ya mgomo wa wahadhiri ilipoanza. Hadi sasa hawajapiga hatua yoyote kimasomo.
If you are to ask even around the police station, theft cases have increased. Them being idle, it leads them to look for other sources to get money.
Comrades have already started going home. Some of these people come from families which are struggling.
We are here every day as officials to make sure that the strike is escalated and upscaled.
Baadhi ya wahadhiri walikuwa katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi Nyeri kuhakikisha kuwa mgomo huo unaendelea na kuitaka serikali kumtimua waziri wa elimu Julius Migos, wakidai kuwa amefumbia macho mgomo huo.
If you are not willing to resolve the issue affecting lecturers, please leave, resign and leave your office. We want people who are serious, people who are ready to engage us.
It is 9.7 billion. That is the amount required for all workers in public universities.
Mgomo huu ulianza baada ya wahadhiri kusitisha awamu yao ya kwanza ya mgomo mwishoni mwa mwezi Septemba. Wasemavyo Waswahili, kosa si kosa ila ni kukosa kukosoa kosa. Wanafunzi katika vyuo vikuu vya umma kote nchini wanasema serikali ndio imefeli kukosa kupata suluhu dhidi ya mgomo wa wahadhiri unaoendelea. Willy Lusige, runinga ya Citizen katika chuo kikuu cha Nairobi.